Karibisha katika ibada za siku ya leo. Nimekawia bila kuweka clip pale kwa YouTube, but kuna zile shorts ambazo zimekuwa pale. Mungu atakubariki na atakuinua. Ondoa vikwazo. First John chapter 2 verse 8 to 10. Tukianzia hapo, vikwazo. Kuna roho inaitwa kikwazo. Roho za kikwazo. Kikwazo ni spirit ambao ni roho ambayo itakuletea maisha mengine ambao haupendi. Roho ya vikwazo. Kikwazo kazini, kikwazo kwa friends, kikwazo kwa familia, kikwazo kwa biashara, kikwazo mahali umeajiriwa kazi. Vikwazo zinakujanga katika life. Yeah? Na roho ya kikwazo ni spirit ambayo itakufanya yani u give up na maisha na usikie tu ni roho si nzuri, ni roho itakuacha na pain. Roho ya kikwazo itakuacha tu ukiwa na pain kwa roho yako, maana itakuumiza. Inakujanga kwamba wakati umeanza laini ya kufanya jambo fulani, basi kikwazo inatoka, yani inatokeanga from nowhere. Vikwazo ambazo sijui zinatoka wapi. Unatoka unaenda ushago, gari inaharibika. Vitu zinaendanga hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ya vikwazo.
Amen.
Kuna vikwazo zinakujanga kati ya watu wawili, ya kwamba mmoja anakuja analeta kikwazo katikati yenu, katikati hiyo biashara mtu anakuja analeta kikwazo. Na leo nataka tufagie vikwazo zote, na yeyote ambao amekuwa kikwazo kwa maisha yako we bila kujua ataondolewa leo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yeyote ambaye amekuwa kikwazo, kuna vikwazo zinakuja katika familia, yaani mtu anakuwa ndiye kwazo wa hii familia, mtu ndiye kwazo wa hii biashara, mtu ndiye kikwazo cha ministry. Yaani leo inaitwa fagia, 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 fagia. Na nitaomba Mungu ashushe moto kutoka mbinguni aweze kufagia vikwazo zote katika maisha yetu, katika maisha ya watoto wetu, tuishi vizuri ili mambo yaende vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kazini kunaweza tokea kikwazo kwa kile kitu unafanya, mtu mwingine akuja kuletea kikwazo hapo kwa hiyo kazi ya kufitini, mambo ianze. Yani hizo ndio roho nataka nipigane nazo. Kikwazo ni kitu kibaya katika maisha, na leo hii naomba tu Bwana Yesu Kristo aweze kutufungua na tuende tukiwa vizuri. Chochote ambacho tutaanza mwezi huu ambao umeanza, wacha tu Bwana tuendee makubwa. Ni mwezi ambao ni wa prophetic deliverance, healing, financial breakthrough. Ni mwezi ambao yani kutoka saa hii hadi kwenda December pale, watu wataanza kuinvest, watu watanunua vitu mpya, watu wataajiriwa kazi mpya, watu watafanya biashara mpya, watu watakutana na mataifa na watu wengine. Yani na hapo sisikii makofi, si kama najihubiria. Kataka kufanya amen inarudi huku. So wewe sema amen kwa jina la Yesu Kristo. Yani ukutane na watu wengine wapi? Kutana vitu zuri tu. Mwezi ambao ni mwezi wa Oktoba. Yani neema ni Oktoba ni ngapi? August. Yani Mungu afungue njia na afungue milango ili maisha ikuwe sawa. Na ukitaka vizuri ujue, wale ambao mko na biashara, enda ukaanze kuangalia biashara yako kutoka leo. Ukitaka kujua enda tu uchunguze business kutoka leo, utaona kitu ambayo imebadilika. Kama wameajiriwa, utaanza kuona upendo mwingine umeanza kuja kwa your boss, umeanza kuja pale, mambo itakuwa mengine ni mapya kwa jina la Yesu Kristo. Twende hapo First John chapter 2 verse 8 to 10. First John chapter 2 verses 8 to 10. Sasa nichenjie hiyo katili weke ile unaniwekeanga sasa.
Tena nawaandikia amri mpya, neno lililo kweli ndani yake na ndani yenu, kwa kuwa giza litapita na ile nuru ya kweli imekwisha kung'aa.
Amri mpya. Basi giza litapita, mapepo na majini na mailuminati watapita, na ile nuru already imeng'aa katika maisha yetu. Ile nuru already iko, already imeng'aa. Yaani Isaiah anasema ya kwamba wakati mfalme Uzia alikufa, nalimwona Bwana amesimama kwenye kiti chake cha enzi, nalimwona Bwana amekaa tu. Hakuna utamu mwingine katika hii wokovu kama kutaja Mungu ukiwa sawa, kama kutaja Mungu life yako ikienda vizuri. Hakuna wokovu ambao unafurahisha katika maisha haya kama ya kwamba unataja Yesu Kristo, na ukitaja Yesu Kristo hauendi kubegi upewe mkate, hauendi kubegi upewe pesa, yani hauendi kununua madawa hospitalini, kule nyumbani upokee ripoti mbaya. Hakuna kitu kitamu kama hicho kumtaja Yesu Bwana Kamau ukiwa na muheri wa afya, ukiwa umeshinda adui, ukiwa unasikia breakthrough, ukiwa unalala na amani, hakuna utamu mwingine kuliko huo. Yeah? Wakati mfalme Uzia alikufa, basi Bible inasema Isaya alimwona Bwana kwenye kiti chake cha enzi kikiwa kimefunikwa na utukufu mkubwa, na hapo ndipo sasa aliona Bwana. Na mimi nasema ya kwamba mwezi huu ni mwezi ambao Bwana Yesu ameshusha neema yake, na yale maombi uliomba yote yamejibiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Dhabihu ambazo umetoa zote zishakubalika, na malaika wa Bwana ako ready sasa kukuongoza akufikishe mahali kuna destiny yako, mahali kuna kazi yako, mahali kuna biashara zako, kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Hey! Hii nianze kutafuta nyumba ya church ama nitafute ya biashara, sijui, ama nianze na ya church. Sijui nianzie wapi. Nasikia nimechanganyikiwa sasa. Sijui nitafute ya biashara, nitafute ya, sijui nianzie wapi. Maana already sasa naweza chukua kalamu nikaandika. Maana already anga ni safi. Sasa hakuna haja ya kupigana tena kule angani. Anga already ni safi. Sasa ni wewe sasa uchukue sasa kalamu na uandike. Mimi nataka hiki na hiki na hiki na hiki na hiki.
Amen.
Mungu atatimiza kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Hey, kwanza nilikuwa huko sehemu za Mwala huko nikaenda nikaenda huko naambia Bwana sasa niko hapa. Nataka shamba ile ambayo nitakaa. Wazazi wangu wako good night. Yeah. Abrahamu alienda akanunua shamba lake mahali alisema sasa mimi nitakuwa nazika watu wangu hapa. Nitakuwa nakaa hapa. Yusufu akaenda kule sehemu za kule Misri. Alipokuwa kule akatoa hoda. Akasema ya kwamba nikikufa mifupa yangu isibaki hapa. Mifupa yangu na ipelekwe mahali ambapo kuna shamba letu. Msijaribu kuacha mifupa yangu hapa, mkianza kuondoka muende nayo mpaka mahali ambapo shamba yangu itakuwa. Atakayejibariki hapa duniani utajibariki kwa Mungu wa kweli. Yoyote na maneno ambayo unasema kwa kinywa chako, wanga inaandikwa mahali. Kama utajitabiria kwamba utapata shamba, utapata.
Amen.
Kama utajinenea kwamba mimi sitakuwa maskini, utakuwa tajiri hivyo hivyo tu.
Amen.
Kama utajinenea mazuri, hiyo neno linaandikangwa mahali na ujasiri wako unaonekana mbinguni, na huo ujasiri unakuwa kutetemesha kwa mapepo na wanganga.
Amen. Amen.
Vile uonavyo ndivyo utakavyokuwa.
Amen.
Wanasemanga mavivi aje? Aliye juu mngojee chini. Merla maimbonaki, metele pia. Ati aliye juu mngojee. Unangoja nani chini? Ati aliye juu mngojee chini. Nani? Na huyu Mungu wote tunasikia Mungu mkubwa hivi. Kwa wapi? Hai. Unajua kuna hipo siku ambazo utakuwa unakumbuka zile rent wangu unalipa Nairobi na bili za stima, unaona ya kwamba ni ndoto. Unalipa nyumba za biashara kama 10, unalipa zingine kule, yani unapiga mahesabu, hii pesa inatokanga wapi? Ninapokuongelesha hii, ninaposema hii, niko ndani ya wingu fulani, niko ndani ya nguvu fulani, nimezama mahali tu kwa kitu fulani, kwa wingu fulani, ambazo haya maneno yangu inatoka kule, ambako hizi nguvu zinatoka kule. Ya kwamba nikwambie ya kwamba kuna njia ya kupita, kuna mlango umefunguka, kuna biashara imefunguka, kuna kitu imefunguka, ili wanaokudharau waibike, wanaokungojea chini wao hata kuona, wanaosema usambaratike utazidi kuinuliwa juu na juu.
Amen. Amen. Amen.
Enda ubomoe hiyo nyumba ya nyumbani, weka ingine mpya, weka mabati mengine mpya, enda upate vitu zingine mpya, weka gate, weka kila kitu kule, siku ambazo zinakuja.
Amen.
Hey. Umesoma? Ama nimechemuka sana? Soma. Oh, oh.
Yeye asemaye kwamba yumo nuruni, naye amchukia ndugu yake, yumo gizani hata sasa. Yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo.
Bala ndani yake hamuna.
Kikwazo. Ningekuwa na maji hapa ningewabatiza leo. Lakini ningekuwa na maji hapa, ya swimming pool, ningewabatiza leo. Na siku ile nitaenda kuwabatiza, mtakuwa mnapiga duru kwa hiyo maji, itakuwa deliverance. Tutakuwa tunaingia kwa maji, lakini tutakuwa na maasha hapo. Ukikanyanga hivi, mapepo inaripuka hapo. Siko viti? Utakuwa unabatizwa na maji na moto pia, zote mbili. Ubatizo wa maji na pia wa moto. Ukitoka hapo unatoka kwa kisirani. Wacha tutafute process yenye tunataka kupata tupate hizo vitu. Tukishapata ndivyo. Matthew 16 verse 21 to 23. Na tusome vitabu 4 leo tu peke yake. Nikupee kikombe sasa. Twende. Matthew chapter 16, 21, 23.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua.
Petro akamchukua.
Akaanza kumkemea akisema, Hasha, Bwana.
Aje? Hasha, Bwana.
Haya hayatakupata.
Ondoa maisongo hata.
Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, nenda nyuma yangu Shetani.
Ungamela bau. Nikufafanulie hiyo. Ukisimama hapo nikufafanulie hiyo sasa. Petero alikuwa ni mmoja wapo wa wanafunzi. Na Jesus maono yake ilikuwa ni maono mazito sana. Petero si mtu mbaya. Petero ni mtu mzuri. Lakini katika kipindi hicho cha majaribu ya Yesu, Shetani alimtumia kama kikwazo ili Yesu Kristo asiweze kutimiza yale yaliandikwa. Maana mateso yake ilikuwa ni prophetic, ya kwamba ni lazima. So hakuna Yesu vile angehepa hii. Na alikuwa na uwezo wa kurusha mikono tu na watu waanguke na wamwache ama wapige na upofu. Lakini aliachilia wamshike, wamgonge. Si ati hakuwa na nguvu za kuwashinda, alikuwa nazo already. Lakini kwa sababu iliandikwa kwa manabii na mitume, sasa akakubali hiyo. Lakini Petero hapa anaposema kwamba nitaenda na nitashikwa na nitasulubishwa na nitafanywa siku na siku, Petero hakuona, yani hakuelewa maono ya huyu na hakuelewa nini ambayo iliandikwa. Ndio maana Yesu alimwambia aje, maliza hapo.
Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu.
Aje. Ukikwazo kwangu.
Maana huyawazi yaliyo ya Mungu.
Na hapo ndio nasema aje? Ndio nasema hivi, enda uongee maono yako na watu wako machua, enda uongee mambo yako ya familia na watu ambao wako machua, enda uongee vitu zako na watu ambao wako machua kiroho na kimwili, enda uongee vitu zako na watu ambao wanastahili kuambiwa hizi vitu. Na kama utaongea na watu ambao si machua katika kibiashara na katika maisha mengine, basi itakuwa ni kikwazo. Petero hapo alikuwa haja grow. Na ndio maana anapoongea pale Yesu anamwambia rudi nyuma yangu. Huu kikwazo, shetani anakutumia kama kikwazo. Nataka niwaambie hapo ukweli. Wengi mlisalitiwa na kukwazwa na watu wa karibu na nyinyi. Si mtu wa mbali. Wengi hapa mlikwarozwa na mkakwarozwa na watu ambao mlikula na wao, watu ambao ni mlala tumbo moja na wao, watu ambao wanaweza tango, mtu ambao anaitwa best friend.
Huyo ndio amekuwa kikwazo. Na kwa jina la Yesu Kristo ninakuombea leo kwa leo, anzia leo, Mungu akuondolee rafiki kikwazo, akuondolee mtu kikwazo.
Amen.
Wacha ubaki hivyo na utafute mwingine, Mungu ataleta mwingine kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hey. Miaka na miaka na miaka na miaka no tukuzanitie. No, enough is enough. Mi nataka niende njia ya jangwani kule Elisha alitolekea, na nataka huyu mwingine aende kwingine ili Bwana Yesu aweze kufanya kazi. Hey. Hello? Wanashindia hapa hadi lini? Eh? Hadi lini? Sasa hakuna time by the way. Hakuna time. Wacha niwaambie ukweli. Mimi akili yangu inafikiria haki. Natafutanga vitu tatu hii dunia. Niulize ni gani? Vitu tatu tu ndio mimi wanga natafuta. Vitu tatu tu. Ukishapata hizo, upata kila kitu. Kitu ya kwanza natafutanga Mungu. Mungu. Eh? Kitu ya pili nisikose pesa. Eh? Pesa inajibu kila kitu. Na kitu ya tatu, peace of mind. Amani imekava kila kitu. Naona sasa ukipata hizo vitu tatu, ni hivyo. Pata peace of mind, kuwa na amani. Number 1, tafuta Mungu. Ya pili, tafuta pesa. Ama vipi? Usikue pesa nchini mware. Tafuta nini? Pesa. Mimi nalanga saa 5 saa 6 usiku. Juzi nimefungua biashara hadi saa 5 naelekea saa 6. Uko kazi. Baridi inanipiga huko tu na sijali. Tafuta nini? Pesa. Kwanza Mungu, pesa na amani. Amani imekava kila kitu. Ukipata hizo, kwisha. Ndivyo. Wangapi wana agree na mimi? Hizo pesa zikose amani, utaishi kweli? Hizo pesa zikose Mungu, utangojeka kanza ukufe. Ama? So hizo tatu zinatosha. Ni wangapi utaachilia warudi nyuma? Ni wangapi ambao wewe uko ready kurudisha nyuma na usonge na safari? Biblia inasema vizuri kabisa, kulikuweko na wana wa manabii na kulikuweko na Elijah, kulikuweko na Elisha. Elisha akatumikia Elijah na wakawa wanaambatana. Siku moja Elisha akaomba kitu kikubwa kwa Elijah, akamwambia kwamba mimi nataka unipee nusu ya roho iliyo ndani yako. Elijah akamwambia kwamba umeomba kitu kikubwa, lakini siku ile utaona nikiondolewa hivi tu na ninyakuliwe, jua already utaipata. Lakini usipoona nikinyakuliwa nikipaa, jua kwamba utaipata. Bible inasema waliandamana, wakaenda wakafika mahali wakapata wana wa manabii. Wana wa manabii ni watu wanaokoka, wameokoka, ni watu wamejazwa Roho Mtakatifu, ni watu ambao wanaelewa kila kitu. Wakamdisappoint, wakamwambia kwamba unajua leo atachukuliwa asikuwe mkubwa wako. Bible inasema kwamba Elisha akawageukia, akamwambia nyamazeni, najua. Hakusikiza mambo yao. Wakatoka wakafika Jordani, wakapata watu wameokoka, wakapata wana manabii. Bible inasema kwamba wakamwambia, wakamdisappoint tena. Wanamwambia wewe acha kufuata huyo mtu, atanyakuliwa, tutaona utabaki na nani? Akawageukia akawaambia najua, nyamazeni. Wakaenda wakavuka Jordani, Elisha akapiga maji Elisha, maji ikagawanyika. Biblia inasema ya kwamba wakati aliweza kupaa, akashika kile kitambaa ya nguo yake na akabaki nayo, na akageukia wale watu ng'ambo ile nyingine, akapiga maji. Wapi Mungu wa Elijah? Maji ikapisha njia. Kutoka pale waliinama na wakasema ya kwamba kweli roho ya Elijah inakaa ndani ya Elisha. Ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo. Wale ambao wanakukwaza katika safari ya maendeleo, wanakukwaza katika safari ya maisha, wanakukwaza katika safari ya biashara, nataka kutoka leo usiwasikize, hata usisikize maneno yao, na kuomba usonge mbele na maisha.
Amen. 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 Amen.
Hata kama walikuambia hiyo biashara haiwezi ikafanikiwa, naomba tu usisikie maneno yao, songa mbele. Hata kama waliambia kwamba utaisha, mimi nataka tu usonge mbele kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wacha kubebana watu wa familia.
Amen.
Maono ni yako na akili ni yako. Wewe songa mbele.
Amen.
Ai, ni nini hapa? Habari za Daudi ya kwamba anatoka pana avalishwa nguo na Sauli, anatoka anaenda kutazama vita.
Anapata first born, second born, third born. First born ndiye kama baba. Anamwambia kwamba wewe kiburi chako na kichwa. Umetoka kule kuja kuangalia tu hii vita. Daudi akamwambia nimefanya nini? Akageukia mwingine. Watu wa Mungu wananga argument. Watu wa Mungu wanageukianga kwingine. Wakiona hapa hakuna biashara tunaenda kwingine. Wakiona hapa hakuna kazi tuna apply ingine. Tuna change change yani njia zetu. Na kwa jina la Yesu Kristo, mwezi huu ukuwe ni milipuko ya baraka kwa jina la Yesu.
Amen.
Hey! Mchezo bwana tushe. Nakwambia tu ukweli wa Mungu. Unaweza kuwa wewe ni wa katikati. Na sisemi ya kwamba firstborn ni mbaya, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Katika familia unaonanga wazazi wanajuanga yule mtu ambaye anakaa nyota. Wanajuanga yule mtu ambaye atakabidhi document. Wanajuanga yule mtu hata kwa kampuni wanapochagua manager. Wanga wanaangalia mtu anaweza tunza kampuni. Wanga wanaangalia mtoto huyu tunaweza tukamwaminia kwa title deed ama ataenda peana kunywa pombe. Wanga wanaangalia ni nini ambayo iko ndani ya mtoto huyu ndio waweze kumkabidhi zile vitu. Hey. Akageukia mwingine, nimefanya nini? Akaambiwa mwenye ataua huyu atapewa mbidi mfalme. Watasarenda na watainama. Siku ile wataona sasa umerudi na anointing, umerudi na kigari fulani, umerudi na kibiashara fulani, umerudi na kazi fulani, umerudi na kujenga yani nyumba nyingine tofauti. Hapo ndipo watainuka na watainama na kusema kwamba wewe, hii roho inakaa ndani yake.
Amen.
Wewe heshimika mikono mitupu. Watu wanataka kuona kitu. Hauna haja ya kuexplainia. Kuna mic hapa iko on. Asante Yesu. One sound. Hallelujah. Hauna haja ya kuexplainia watu sana. Unashinda ukiexplain nini wewe? Yeah. Siwache Mungu akubariki. Baraka zitawaexplainia zenyewe. Wache Mungu akubariki bana. Hiyo gari itaexplainia yenyewe. Hiyo biashara itaexplainia wenyewe. Afya yako itaexplainia yenyewe. Wewe unashinda ukiexplain nini? Mpaka ni ukenene na ndike na ndike chola kwandika. Kuna watu wengi wamewaepa leo hii kwa sababu ya wanaona mnataka kuwakopa pesa. Mimi nakwambia usiwakope. Na ng'ang'ana ile uko nao walipe. Ndio sasa Mungu atakubariki vizuri. Nimefanya nini? Kageukia mtu mwingine. Hii mafuta ikiwa juu yako my friend. Hata baba akiwa na maono madogo kuliko wewe, hata kusimamisha. Habari ya destiny, habari ya baraka, baba kando. Tuko katika ile miaka ya kujijenga. 70, 60 inapoingia. Usipojijenga saa hii, utaona moto hujaiona. Usipojijenga saa hii, tuko sasa hii umri. Sisi hapa ni kama tuko umri mmoja tu, kata na mafedhi mama yetu hapa. Si ni kweli? Tusipojijenga, sasa tuko na nguvu tunaruka ruka. Kuna siku za kuwa na hii na narushanga teke hivi. Kuna siku za kuwa naweza rusha. Sasa siku hiyo nitahitaji tu kuangalia tu akaunti yangu kama imeingia kitu mwisho wa mwezi, kama watu wamelipa rent. Yeah. Kama watu wamefanya nini? Wamelipa rent. Kama mtoto wangu mwenye ako ng'ambo amenitumia kakitu. Sasa ikifika hapo wakati hii inarudingi huku na hii ngozi inakaa hivi. Yaani uko nakaa hivi sasa. Sasa ndio nasikianga maandiko nasema ujana ni kama moshi.
Usipoondoa vikwazo saa hii, hautaziondoa ukiwa mzee. Jaza vitu kwa moyo. Jenga nyumba kwa moyo, jenga nyumba kwa akili, nunua tu. Sasa waambie Mungu already nishatengeneza. Sasa nipe pesa nikalipe. Petero alikuwa anazuia Yesu asipitie yale yaliandikwa, lakini Petero ni mzuri. Ni vile hakuwa ameelewa, hakuwa amegrow. Lakini na vile Yesu anamjibu, pia wewe shetani, rudi nyuma yangu. Umekuwa kikwazo. Uliangukia mtego wapi? Ha? Yesu angesikiza maneno ya Petero, angekamilisha mission yake duniani. Maana Petero hakuwa ready Yesu kupitia hiyo, na ambao ni vizuri, lakini ilikuwa ni maandiko. Nataka ushike point pale. Angesikiza vile Petero anasema, angekuwa Masaya leo. Kama Elisha angesikiza pastors na prophets vile wanamwambia, basi. Kijana mmoja alikuwa nabii, akatoka akaenda na akaambiwa usile na usinywe. Nabii mzee, Bishop, Reverend, akatokea from nowhere. Akamwambia mimi ni nabii kama wewe na Mungu ameniambia urudi ukule. Bible inasema, lakini aliongea uongo wakiwa katika meza wakila chakula. Hatuyo nabii, Roho wa Bwana akamkuja tena. Anamwambia kwamba kwa sababu umeasi kauli la Bwana, ukitoka hapo utapatana na simba na atakuua. Hivyo ndio alienda. Kikwazo ikatokea barabarani. Dada yangu nikamwambia siku moja, toka hapa, enda kwa mchungaji fulani. Huyo mchungaji ndiye mzee na atakuoa. Unajua hizo. Nikamwambia enda. Lakini nikamwambia sikiza, yule mtumishi ako na mafuta. Mungu ameniambia uende. Utapanga kila kitu na atakuoa. Yaani utakuwa, yani sijui tutakuitanga nani. Sasa nitaje jina yetu. Lakini dada nikamwambia kumbuka kuna kikwazo. Utakapoingia kwa mlango wa kanisa hivi tu, kuna kikwazo utapatana nayo hapa. Tafadhali chunga. Hii ukipatana hii na ikuingie, hautafikia yule mtumishi na yako itaisha. Nyakati zile alikuwa anapenda. Akaniuliza kikwazo ni nani? Nikamwambia assistant pastor ndio utampata wa kwanza, na akikuona atakupenda. Sema hii siwezi kubali, hii siwezi kubali. Vile alienda ili happen hivyo na akashikwa akili. Wakadunga mchicha. Wakakaa, kaanza kupigwa makofi, akamtesa na akamrusha nje. Yule akajua, watu wakafukuzwa. Naomba thamani ya roho yako. Anamwambia nikichukuliwa leo utapata. Lakini njiani kukatokea watu ambao wameokoka, watu ambao wanajua Mungu. Rudi, huyu mtu anaenda leo. Chochote kitakuja na baraka, chochote kitakuja kuleta baraka katika maisha yako kitajaribiwa, kitakuwa na kikwazo mbele. Akamwambia nyamazeni na juu. Yesu akastopisha Petero, no, nitaenda, haina shida, wewe nyuma yangu. Petero alikujaga kupata faith after Yesu kufufuka sasa. Ndio alipata nguvu tena.
Kaa na Mungu tu. Nasikia ni enough mtu tu akae na Mungu tu. Nasikia hiyo inatosha. Inatosha tu, inatosha. Just kukaa na God tu inatosha. Ata bring mtu akuletee chakula, ataleta mtu akuletee food, ataleta mtu akupee pesa. Ataamrisha watu wakae kwako. So unanielewa wewe? Ha? Vikwazo za ndoa, vikwazo za kazi, wacha ziende. Wewe nini hapo unashindia hapo? Ai, kwani ndiye first born wanaume kwenda kabisa. Unashindia nini hapo wewe? Nini hapo? Hiyo unasikianga inakuuma, hiyo ndio sasa itaachiliwa na iletwe ingine nzuri. Mtu anabarikiwa jameni, leo nasikia kuko sawa. Ile siku nilihama nikaenda one bedroom, kutoka single room, nikapoteza watu 20 friends. Sasa nimefungua biashara tu pale tu, nikapoteza wengine 5. Yaani kwa ndo mimi anguku kabisa yani. Nimwabudu nani mimi kama sio wewe? Nimwabudu nani mimi kama sio wewe? Hakuna mwingine wa kuabudu ila ni wewe Jehova, ila ni wewe.
Ni wewe Jehova.
Wakati God anataka kubariki mtu, wakati Mungu anataka kuchange life ya mtu, sometimes huanga anakuweka mbali. Unaweza kufeel uko rejected, unaweza feel ambako huna mtu ako karibu na wewe, unaweza feel kama umeachwa, unaweza feel lonely, unaweza sikia tu mambo yendi vizuri, unaweza ona biashara yako ni kama inataka kuisha, unaweza ona vitu ni kama haziendi, lakini inakuanga ni preparation za God kukuinua na kupatia ushindi mkubwa. Nikwambia vizuri. Ukisikia maombi inaenda vizuri, inaenda vizuri kabisa, jua kuna kitu imefunguka. Tunatazama pale tunaenda, si huku tumetoka. Pale tunaenda ndio tunatazama hapo sasa. Kuna siku nili disconnect na watu wa nyumbani. Mama, baba, sister, my niece, kila mtu. Nikakaa 5 years alone. Kama simu haingii. Nikatokea sasa nikiwa na uwezo mwingine sasa. Umemaliza hiyo Matthew? First Corinthians. Sasa ndio nikusomee. Mtu wa kikwazo anafaa afanyiwe nini? Sasa hiyo inaitwa judgment. Sema amen.
Amen.
First Corinthians chapter 1 verse 20 to 28. First Corinthians chapter 1 verse 20 to 28. Mstari 8. Soma.
Yuwapi mwenye hekima?
Yuwapi mwenye hekima?
Yuwapi mwandishi?
Eba mwandiki.
Yuwapi mlete hoja wa zamani hizi?
Ai, ako wapi mwandishi? Ako wapi nani? Mlete hoja za zamani hizi.
1 Corinthians chapter 1 verse 20 to 28. Yuwapi mwenye hekima?
Ni wapi?
Yuwapi mwandishi? Yuwapi mleta hoja wa zamani hizi? Je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu? Kwa maana katika hekima ya Mungu, dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio Kwa upuzi wa lile neno linalohubiriwa. Kwa sababu ya Wayahudi wanataka ishara.
Kwa sababu ya Wayahudi wanataka ishara.
Na Wayunani wanatafuta hekima. Bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Kwa kuwa Wayahudi ni kikwazo.
Kwa Wayahudi ni kikwazo. Yaani injili hii kwa Wachina, kwa waganga ni kikwazo. Hawataki injili. Twende.
Na kwa Wayunani ni upuzi. Bali kwao waitwao, Wayahudi kwa Wayunani ni Kristo, nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa. Bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima.
Hai.
Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam, vitu ambavyo haviko, ili avithibitishe vile vilivyoko.
Basi. Sikia maandiko vizuri. Neno la Mungu ni upumbavu na ni ujinga. Ni ujinga aje? Ni ujinga aje? Si uniambie niseme ya kwamba ona yule mama wa Sarepta, yule mjane wa Sarepta, yule mama kungekuwa na mtu ambaye angekuwa karibu na yeye siku zile akifa, akiwa na chakula chake cha mwisho na mtoto wake wajifungie wale wafe, kungekuwa na mtu ambekuwa hapo apigie Elijah simu na Elijah mwambie Mungu ameniambia kuna mama fulani, Mungu ameniambia niende kwake anilishe. Yeah? Yule mzee yule mtu angepigia Elijah simu amwambia, anamwambia we Mungu hajakuongelesha, huyu mama amesota, hana lolote. Wala basi kweli. Sasa hiyo ndio upumbavu ambao unaitwa ni wa Mungu. Sasa hapo imeandikwa hapo. Lakini kwetu ni nguvu na mamlaka. Nafurahia kuona vile mambo yako imeshindikana. Hiyo ndio nafurahia. Sasa ndio najua tena vile imeshindikana mambo yako. Hivyo ndio utakuja hapa utoe ushuhuda kama ndoto. Kama vile unasikia umesukumiwa mahali hivyo. Hiyo ndio sasa nasikia vizuri ikiwa hivyo. Juu sasa kimlango kikifunguka utakuja hapo useme ah, kwani imeenda aje? Sasa napenda sasa hiyo kwa hivyo. Na vile unasikia imeshindikana, sikuhudumii saa hii, nasikia vizuri. Sasa hiyo umefinyiwa mahali hivi tu, ready ndio hiyo, hakuna kitu. Sasa ndio nasikia vizuri. Ndio kimlango kikifunguka ndio utakuja hapo useme we. Hiyo sasa ndio ujinga ya Mungu sasa imeandikwa kwa Biblia sasa. Anafanya mambo mengine ambayo hujui. Sauli akamwambia Daudi, wewe ni mdogo. Huyu mtu ni wa vita kutoka kitambo. Wewe bado uko 16 years. Wewe ni mdogo. Wachana yule mtu atakuwa. Daudi akamwambia usijali. Nilikuwa nikichunga dubu akaja nikapiga nikashika ndevu. Nikamnyang'anya kondoo kwa mdomo. Mtumishi wako huyu Mungu atamuokoa na huyu Mfilisti asiyetahiriwa. 16:13 Biblia inasema akakatiwa mafuta kati ya ndugu zake. Wakati Samueli anaingia kwa Yese, anapata yani, nzeleze almost. Wako hapo tu majamaa wameshiba, Benjamini wako hapo tu. Sasa wakaanza kuitwa. I think first born alianza Eliabu. Jamaa alikuwa na chupa. Anatafuta mfalme. Yaani naomba kiumani siku moja kikorogane tu, yani wana kiseme kikorogane tu kikampuni fulani tu kikuangukie. Upe hiyo kazi. Kikorogane kitu kikorogane tu Saudi Arabia mbele tu mwana Yesu nikisema ni kwako.
Yaani si kama unaona kitu unaona ile upepo ya Kitui. Lakini siku hizi kama ilishanga. Inazungukanga fyu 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 fyu. Ikiingia kwa nyumba inaenda na paa. Yaani kitu ikorogane tu, yani sio na mkomokoloko. Wana kitu kibandire kingi, yani kitu ndafuta ingine. Kitu inakorogana hapo tu kwa kampuni, manager anaenda nyumbani. Kuja kuja kae kwa kitu shikilie. Tukitafuta mwingine. Ukikaa hapo utoki ngo. Toki. Unakaa hapo kama bakteria kwa kila mahali. Amen.
Amen.
Daudi akamwambia hapana, mimi mtumishi wako usijali. Hii nitamalizana nayo. Niachie hiyo. Jana mazaa, let's find deliverance. Leo ni kujiunganisha hapa tukiendanga. Neema inatosha. Wewe usijali bana. Chama mingi. Hii kikwazo ni spirit. Saa hii siwezi chokoza hii yanga. Vile unasikia ikiwa safi, unajidanganya wewe. Siwezi. Siwezi. Ikiwa mbaya ninachokoza. Kiko sasa. Hebu acha ni yanga ikae hivyo tu iko tu. Wakati alitiwa mafuta, Biblia inasema Roho wa Bwana akaja juu yake kwa nguvu. Mungu anachagua zile vitu zinaonekana zinadharauliwa, aviaibishe zile ambazo zina heshima. Utaongoza wasomi, utakaa viti za watu ambao wanafaa wasome, utafanya biashara. Mungu atakupatia experience ya kufanya biashara zingine za watu wana degree. Yaani wewe ukiangalia level yako huwezi, yaani unajipatanga tu kwa biashara zingine zilishindanga watu ambao wako na pesa na watu ambao wako na akili zao. Maana Mungu alichagua zile vitu zinadharauliwa aviaibishe zile ambazo. Luke 17 tunamaliza sasa. Luke 17 1 to 2 ilikuwa kwa status hiyo. Na iko kwa group. Ole wake mwenye kufanya nini? Kuleta makwazo. Luke 17 1 2.
Akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja,
Aje. Makwazo hayana budi kuja.
lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake.
Hiyo ni judgment sasa. Sikia hii sasa.
Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungiliwe shingoni mwake,
Ibia yake kotoni yothia ngingone kwake. Twende.
akatupwe baharini, kuliko kumkosesha mmojawapo wa wadogo hawa.
Basi. Wakikataa kuachana na wewe. Wakikataa kuachana na wewe. Kile wataona watajua juu. Wakikataa kutoka kazi yako, kile wataona hawatajua. Na vile ushaona kikwazo ikiondolewa, Mungu atakuondolea vikwazo. Kikwazo ikiondoka unapata peace of mind. Ikiondoka tu amani inaingia automatic.